Waathiriwa wa dhuluma za kihistoria za ardhi huko Isiolo wameitaka Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuharakisha mchakato wa kusikiza maombi ili wapate haki miliki na vilevile kuendelea na maisha yao ya kila siku bila hofu ya kufurushwa kutoka ardhi na mababu, ama ardhi za mababu zao. Wakizungumza leo wakati wa mikutano ya hadhara ya tume hiyo inayoendelea katika jimbo Katoliki la Isiolo, baadhi ya wakaazi kutoka jumuiya ya Ngaremara nje kidogo tu ya mji wa Isiolo inayojumuisha maeneo kama vile Choka na Kurprat na vilevile Manayata Zibra walilalamikia kuwa maisha yao ya kiuchumi na kijamii yameathiriwa vibaya kutokana na kupoteza ardhi ambayo ni mali yao. Kulingana nao, baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo Moyale, vikosi vya ulinzi vya Kenya viliwekwa kambi katika eneo hilo na kuanzisha shule ya uhandisi tangu mwaka huo. Wameendelea kupoteza vipande vya ardhi ambavyo waliachiwa na babu zao hatua kwa hatua. Makaburi ya wazazi wao pia na babu zao yaliyokuwa yamechimbwa katika eneo hilo pia yameingiliwa.
Moja zaidi ni mambo ya park. Nafikiria kwamba park yetu yote tatu kuna community wana claim. Tunajua kwamba kuna ile ya Kina, kuna hii ya Sarova Shaba na kuna hii ingine ya Buffalo Spring. Community wanasema walikuwa wanaishi hapo zamani, lakini unakuta kwamba ile mahali imekuwa gazetted na si pahali kidogo, wanasema ni kama pengine ni 62,000 acres, pengine 500 acres. Unakuta kwamba imekuwa gazetted kama area ya kufanya conservation ama kuweka pale ya pori ya wanyama.
And we have received as a commission 3,743 historical land injustices coming from all over the country, from various counties. In the county of Isiolo, we received 27 claims, and out of these 27 claims, some are not admissible on account of various reasons. Number one, it could be a succession case. It could also have been determined by court. So a number of them may not be admissible.
Huenda uchaguzi wa viongozi wa